Katika video hii nakwenda kukufundisha namna ya kutengeneza kigoda kwa kutumia reference ukiwa ndani ya Blender. Tumeshajua namna ya kuimport reference ndani ya Blender, lakini vile vile namna ya kuzitumia hizo reference. Hapa ninakwenda kufundisha namna ya kutumia images mbili kama reference kwa pamoja, kwa maana ya front view pamoja na side view. Katika folder langu hapa ninayo hizo image reference za kigoda, ambapo kuna front, vile vile kuna side, vile vile kuna top, lakini hii top haina umuhimu sana kwetu, ila ingawa nitakuonyesha namna ya kuitumia ndani ya Blender. Tunaweza tukaitumia au tusiitumie, vyovyote vile itafanya kazi. So ninakwenda kuimport hizi image reference ndani ya Blender. So Blender hii hapa, ninachagua kila kitu hapo and then nina delete cube, tutaenda kui-add baadaye. Sasa hivi nataka niachie uwanja kwanza wa ku-add hizi reference zote. So ninaenda ku-add reference ya kwanza kwa kuidrag na kuidrop, ya pili na vile vile ya tatu hapa hivi, na reference zote tatu hizi hapo images nilizoziandaa mimi mwenyewe. Hapa hivi katika correction naenda ku double click, nasema kwamba hii ni collection ya reference hapa hivi, and then hii hapa ninaenda ku rename sasa. Hii hapa ni front view, kwa maana ya front, muhimu kuwa organize. So front, alafu hii hapa ni top view, alafu hii hapa itaenda kuwa ni side view, side view namna hiyo. And then naenda ku right click hapa chini, baada ya ku click ili ku deselect hii hapa collection, naenda ku click hapo, right click, new collection na double click, and then nasema kigoda, kigoda hapa hivi. So hapa nakuwa na collection ya reference, hapa hivi nakuwa na collection ya kigoda, so organized. So nachagua hizi reference zote kwa pamoja, Alt and R, Alt and G namna hiyo, so ili zikae center kabisa, ku clear transform namna hiyo. Nikija katika front view nachagua hii hapa image ya front na place R, X and 90, yani na rotate nyuzi 90 katika X axis. Naenda katika side view kwa kubonyeza namba pad 3 and then nachagua hii hapa image ya side hii hapo, and then R and X and then 90 kama nilivyofanya, itakuwa imeelekea kule katika front. Tukienda front tunaweza tukaiona, lakini pia nataka ije huku katika side view, maana yake tena R and Z 90, nyuzi 90 na type 90 namna hiyo. So ipo katika side view. Nikija front nakutana na image ya front view, and then nikija katika side nakutana image ya side view. So top view ndio iliyobakia. So hii nikibonyeza namba pad 7 tayari yenyewe imeshajialign, ipo katika top view, ingawa itakuwa ipo off kidogo, so tutaiweka vizuri hapo baadaye. So yeah. So kitu ninachoenda kukifanya sasa hivi, nachagua hii hapa ya side ikiwa imechaguliwa na press G and X na peleka mbali kidogo, na chagua na hii hapa G and Y naipeleka mbali kidogo ili hapa katikati nifanye modeling. Na hata hii hapa unaweza ukaipeleka chini zaidi, yani kwa press G and Z ukaipeleka ikawa chini zaidi. Ukipeleka juu probably itakudistract, ikiwa chini huko inakuwa sio mbaya. So hapa hivi naenda kupatumia kwa ajili ya kufanya hizo modeling. Ila nazichagua hizi mbili, hii hapa na hii hapa, nataka ziwe juu ya grid ya X axis kwa mfano. So G and Z, hichi kigoda kianzie hapa umstari wa X mwekundu ulipoanzia hapo hivi. Mpaka hapa image reference zangu zimekaa vizuri, kasoro hii hapa ambayo tutaenda kuiset tukiwa katika tumesha add mesh. Ninaweza nikaja hapa katika filter nika turn on hii hapa ya cursor and then nika turn off cursor. So sina uwezo tena wa kuchagua hizi image reference kwa sababu nimezi disable huko katika selection. Nikafunga for now and then nikachagua hii hapa collection ya kigoda, nikasema shift A nika add mesh and then nikasema cube. Mpaka hapa tunaweza tuka save hili blend file ili kuwa safe zaidi. So file save au alt and S and then nikasema kigoda, kigoda labda reference, kigoda reference tulichotumia reference, so na save namna hiyo. So yeah, nime add mesh yetu hapa, naenda katika front view and then katika edit mode na katika wireframe mode vile vile S and Z na punguza hilo box liwe dogo dogo namna hiyo ili kutengeneza ubao wa hapa juu. So G and Z na uweka hapa hivi. So namna hiyo, labda nichague hizi reference za chini kwa kuwa katika hapa, hii hapa ni selection mode ya box, na chagua na drag, yani na click na kudrag ili nichague hizo vertices zote za chini and then G and Z kuzialign pamoja katika reference yangu, yani kama vile ninaenda humu humu hizi image ilipoishia. So hivyo nikichagua kila kitu S and X kwa ajili ya ku scale kwa ukubwa namna hiyo. Okay, kule imezidi lakini yeah, it's okay, it's okay for now. Tunakwenda kupakata huko, tunakwenda kutumia mirror Modifier. Na tunakwenda kutumia mirror modifier kwa sababu kigoda kushoto na kulia kinafanana. Yani tukikikata hapa, upande huu hapa na upande huu hapa unafanana. Na vile vile tukija katika side view kwa kubonyeza namba padi 3, upande huu hapa na upande huu hapa unafanana. So haina sababu ya kufanya modeling ya vitu vingi, yani kwamba kigoda kizima umekitengeneza. Ingawa ni something simple, lakini nakufundisha namna ya kutumia reference katika mavitu makubwa makubwa ili uwe umezoea. So ninachoenda kufanya hapa ni kwamba na hold control and R, nashikilia control and R kwa ajili ya kutengeneza hiyo loop cut hapo, and then ina confirm hapo hapo, right click kwa ajili ya kucancel ili ikae hapo hapo katikati, na vile vile hapa hivi naenda kukikata namna hiyo. So nachagua vertices hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa na hizi hapa, hizo zote, and then X na delete hizo vertices, na bakiwa na haka kaubao tu hapa hivi. Baada ya kuja hapa katika modifier na kuja katika generate hapa na generate mirror modifier namna hiyo. Katika X ipo hivyo, katika Y inakuja kutengenezea mbao yetu inakaa vizuri. Alt and S kusave kazi yetu pale tulipofikia, muhimu sana kwa tuna save mara kwa mara. So unaweza uka turn on clipping ili uiunganishe hiyo mbao yako, uhakikishe kwamba imejiunga namna hiyo. So nikichagua hizo vertices naweza nika press G and X kwa ajili ya kumove tu kuhakikisha kwamba zimejiunga. Kama zimejiunga hazito move popote pale. So nakuja na upande huu hapa, nachagua hizi huku G and Y, naweza kuona kwamba na move kushoto na kulia zimejiunga. So nimeconfirm. Kama hii hapa ikiwa off, alafu ikitokea kwamba labda mbao zako zilikuwa hivi, so ukiturn hii hapa on, ukipress G and X unaenda kuziunga hivyo, na zikishajiunga ukipress tena G unaweza kuona kwamba hazitoki tena, zinakuwa hivyo hivyo, so inakuwa safe. By the way, ubao wa juu ni kama vile tumeshamaliza, lakini tukija katika top view unaweza kuona reference yetu kidogo ipo off namna hiyo. Tunaweza tuka turn on selection mode hapo, selection something hapa katika collection, and then tukachagua hiyo image reference ya chini, and then tukajaribu kualign hicho kigoda kikae vizuri. Lakini kama unavyoweza kuona kwamba image imekuwa sijui kama vile ndogo kidogo, tunatakiwa tu scale na nini, ndio maana nilisema probably hata tusiitumie. So mimi naenda kuhit X nikiwa nimechagua hiyo reference, and then na delete ya top view kwa sababu haina maana. So na turn off tena selection mode, and then naenda katika side view huku hivi. Katika side view ninakwenda kurekebisha hii reference ikae vizuri, ya hii mesh ikae vizuri sawa sawa na reference yangu upande huu hapa. So GNX naivuta, GNY I mean naivuta probably mpaka hapa, na yenyewe hichi kigoda unaweza ukaona kwamba hakipo katikati, yani hapa ndo palitakiwa mstari wa Z upite hapa katikati. So nita turn on hapa and then nitachagua hii side view reference and then GNX, GNY I mean, and then najaribu kuweka huo mstari wa Y uwe katikati ya kigoda hapa. Unaweza ukaja hapa katika reference image hapa, baada ya kuichagua ukaturn hiyo opacity kama tulivyoona kule katika video ya grass, ili uone huo mstari vizuri. So ukawa kabisa katikati kabisa, ingawa tayari upo katikati, so hakuna haja ya kuhangaika namna hiyo. So nita turn off ili kigoda kingae. Hapa hivi ninalinganisha tu nikiwa katika edit mode namna hiyo vizuri, GNY naweka hapo hivi, and then yeah, mbao ya juu ya kigoda tayari imeshakaa vizuri kabisa. Okay, so ni vyema tunarudi katika side view ili tuweze kutengeneza kaka kitu huku. So naweza nika add new box ambapo kidogo litakuwa ni more complicated zaidi ya hii nitakayoifanya, kwamba naenda katika face selection mode and then ninakuja hapa katika hii face na ichagua, and then shift D kwa ajili ya kuduplicate, tumeshajifunza, and then right click kwa ajili ya kucancel. Ile duplicate imekuwa kama vile imekaa pale pale. Ili nirudi hapa katika mirror modifier and then ninakuja hapa katika clipping na turn off hiyo clipping hapo, and then nina scale kidogo ili ziachane tu, na unaweza ukaona kwamba duplicate zangu zote nne zipo hapo, yani mirror hicho kitengeneza bado kipo. And then na turn on tena hii hapa clipping, and then katika front view au katika top view huku naweza nikawa katika wireframe mode and then S and X kwa ajili ya kukafanya kawe kadogo namna hiyo, and then G na pro na kuwa tu precise na kaweka hapa hivi. Narudi katika vertex selection mode kwa kubonyeza namba 1 and then inachagua au hapa hivi, and then nachagua hizi vertices hapo, and then G and Y naenda kuzigonganisha na hizo zingine hapo hivi. Na rudi katika front view na chagua vertices zote nikiwa nimechagua ni kote yako hapa katika front view na ka align vizuri kabisa na kigoda reference, kwa maana haka hapa. So nachagua za upande wa huku G and X navuta namna hii probably mpaka hapo hivi. So yeah, nikiwa bado nimekachagua katika side view, probably na haka hivi natakiwa nikarudishe huku, lakini nikiwa tu nimekachagua na press E kwa maana ya kuextrude na extrude kuja chini hadi hapa hivi. So naweza nikachagua hizi vertices za hapa na za hapa kwa kuhold shift and then G and Y and then ina scale au na grab mpaka hapa hivi. Sio kuscale by the way, ni kugrab mpaka hapo hivi. So nakuwa na kigoda ambacho kipo hivi mpaka sasa hivi. Tunazidi kufanya progress. So yeah, katika front view tupo vizuri, katika side view pia tupo vizuri. Kinachofuatia hapa ni kwamba tunakwenda kutenganisha sasa. Yani kirudi katika side view hapa kuna hichi kimwanya hapa katikati ambacho kilichopo ndicho tunachoenda kukitengeneza sasa hivi. So nita add loop cut hapa hivi, Control and R, nita add hiyo moja hapo hivi and then yeah, na confirm hapo hivi and then Control and R na add nyingine, okay, iliyosimama na add hapa hivi, hii hapa. So and then nakwenda kuchagua hii vertices hapo katikati za chini, X na delete hizo vertices and then nachagua hizo vertices mbili katika side view hapo hivi na press G and X, G and Y I mean, and then ninazivuta kuelekea upande huu hapa. Na labda ili uwe msafi unaweza ukachagua pamoja na za juu, yani hizi zote hapa hivi, and then G and Y ukazivuta kuelekea hapo hivi. So utakuwa more kama nilichokifanya kwenye reference mpaka hapo. So tutakuwa tayari tuna kitu kama hichi hapa. Kipindi tunafanya modeling ya glass tuliangalia namna ya kufill face. So nikienda katika edge selection mode hapa na nikichagua hiyo edge na hii hapa nikahit F, unaweza kuona kwamba nimefill hiyo face. So na hii hapa na hii huku nyuma unaweza ukaona kwa uzuri F kwa ajili ya kufill face namna hiyo. So yeah, unaweza ukaona tayari, yani mtu akiangalia anajua kabisa hii ramani yake hichi ni kigoda. Kinachofuatia hapa ni kuweka details katika kigoda chako. Na detail ya kwanza ni kwamba lazima tuweke ule mkanda, si mkanda au kile kilichoshikilia hichi kibao kinachounganisha kushoto na kulia. Na hicho namna ya kukiweka kwa urahisi kabisa, nikiwa katika side view naweza nikasema Control R kwa ajili ya kuadd loop cut nyingine hapo, na nyingine nika add hapa hivi, and then nyingine nika add iliyosimama hapa. Lakini itazame hii ambayo nimeadd ili isimame, haipo straight, imepinda. Ila nikisema ni scale peke yake S Y namna hiyo, afu nika hit 0, yani nika type 0 katika keyboard yangu, unaweza kuona kwamba umenyoka namna hiyo. So baada ya kunyoka, nikija katika side view namna hiyo, nikipress G and Y naweza nikaubeba mpaka pale ambapo unahitaji ukae, au simply nikapress G G tena, yani G mara mbili, ninaweza nikaruhusu iweze kuslide mpaka pale ambapo mimi nataka uslide. Ila in this case G and Y inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu haibadilishi kitu chochote katika huo mstari. So yeah, na kwenda katika face selection mode hapa hivi au namba 3, and then nachagua hii face na hii hapa kwa hold shift na shikilia shift na hii huku, and then X naweza nika delete hizi face namna hiyo. So narudi katika edge selection mode namba 2, chukua hii hapa, hii hapa, hit F, hii hapa, hii hapo, hit F, hii hapa na hii hapa, na fill face namna hiyo. So tayari tumeandaa ule ubao ambao unakuja kupita hapa. So pia naweza nikachagua hiyo face hapo, hii hapo face na hii hapa, and then nikasema shift D kuduplicate hako ka kitu hapo, and then nika hold shift and H kwa ajili ya kuhide kila kitu kasoro hivi hizi faces ambazo nimezichagua. So nikiwa na hizi faces hapa hivi ambako ndo kale ka kitu kakigoda kaliko connect kigoda kukambauka katikati, na press G baada ya kuchagua hizo vertices, G and X, and then nazislide kuelekea kulia kwangu ili ziweze kuwa connected. And then katika edge selection mode nachagua hiyo edge na hii hapa, hit F, hii hapa na hii hapa, hit F, and then ya tayari nina hako ka katikati. Nikihold alt, yani nikishikilia alt katika keyboard na H, na kuwa nina unhide kila kitu kilichojificha. Unaweza ukaamini kabisa kwamba kigoda kimekamilika. Detail ya mwisho au ya pili kutoka ya mwisho kuiongeza katika kigoda hichi, tunaweza tukaongeza bevel, lakini hii bevel nitapenda niongeze baada ya kuadd subdivision surface, ili nikuonyeshe vile subdivision surface ambavyo inaweza ikaharibu kitu kama hujui kuitumia vile ambavyo inapaswa itumike. Hapa hivi katika object mode probably na kuja hapa katika generate, and then inakuja hapa na add hapa subdivision surface namna hiyo. Bobom. Kigoda ndo hicho hapo. Labda level 2 kigoda kinaonekana namna hicho. Labda ni smooth baada ya ku right click shade smooth. Kigoda unachoka kweli kweli, eh? Yeah, hiyo ni subdivision surface kama nilivyokuambia katika video yake kwamba kazi yake ni kutafuta average katika corners. Kwa hiyo ina distort mesh yako, ila ukija katika edit mode unaweza ukaongeza lines kwa ajili ya kusupport ile smoothness isitokee ikawa kubwa kiasi hichi. So kwa mfano hichi kimbao cha chini nika Kaja hapa hichi cha kimbao cha juu cha kukalia, nikasema Control R, nika add hapa loop cut, nikaelekea juu. Unaweza ukaona tayari ninaanza kusupport hiyo edge ya juu, na hii hapa ya chini labda Control R nika support namna hii, na hii hapa labda Control R nika support edge nyingine namna hii, Control R, na upande huu nikatengeneza nyingine nika slide namna hii. Unaweza ukaona kwamba tayari tunaanza kurestore au kurudishia ile umbo la mbao kama ambavyo inapaswa iwe, na vile vile smoothness inapatikana. Lakini nita undo simply tu kwa sababu tunaweza tukachagua kila kitu hapa katika hichi kigoda and then Control B tuka add bevel papam. Unaweza kuona kwamba baada ya ku add bevel kila kitu kama vile kinakuwa sawa, lakini kuwa makini, ukivuta sana bevel yako, nikisogea hapa, ukivuta sana bevel yako ikaja katika mistari ambayo imefikia mwisho, bevel yako itapitiliza hadi upande wa pili kama unavyoweza kuona hapa katikati. So cha muhimu ni kwamba ongeza bevel ndogo sana, labda probably labda hii hapa, and then scroll kwa ajili ya kuongeza mstari hapo katikati mmoja, and then confirm kwa ku left click namna hiyo. So kigoda chako kitaonekana na mbao itaonekana vizuri kabisa, na mikato ya kigoda kwamba mbao hapo ilikuwa pressed there itaonekana vizuri kabisa namna hiyo. Labda bevel kama unaona ni ndogo unaweza ukaongeza, lakini kwa mimi naona ipo fresh. Zaidi ya yote unaweza uka add labda loop cut moja hapa kwa ajili ya kusupport kipindi unafanya shading ambayo tutakuja kuiangalia katika video zinazokuja. Labda Control R alafu kai slide iwe chini chini namna hii, labda mpaka hapa, probably hapo, and then Control R labda hapa hivi. Okay, kama utaona kuna mstari fulani hivi, labda kama nitaweza kukuonyesha nikibadilisha shading, flat haionekani, labda hii hapa. Okay, hizi ni aina ya kuview shading, so sija kufundisha, lakini ya unaweza ukabadilisha. Okay, kuna kamstari fulani hapa hivi kamejichora ka shading ambako hako kanaonekana, so ndo nakojaribu kukafuta kwa kutumia hizi edges, ndio maana naongeza nyingine hapa hivi and then na slide mpaka hapo yeah, ambako hakana shida sana, unaweza ukaacha tu, yani process ya mwisho unaweza ukaacha tu kama ilivyo and then ukaendelea na maisha mengine tu. Hiyo na yenyewe nilikuwa nimeitight sana, so labda mpaka hapo. So yeah, ukaendelea na maisha mengine na hakuna mtu yote ambaye atakufunga kwa sababu mwisho wa siku probably hata kanaweza kasionekane. So kitu cha mwisho ambacho naenda kuiongeza, naenda kuongeza misumari ambayo imepigwa katika hichi kigoda. So katika edit mode nakuja hapa, ninachagua hii face ya hapa ambapo hapa tuna add msumari mmoja au miwili. So ninaweka cursor yangu somewhere hapo. So shift and S, nasema cursor to selected, itakuja katikati ya hiyo face, and then shift A naenda kuadd hapa circle, and then inaenda kupunguza hizi vertices probably labda ziwe 8 tu au 6 ili kusaidia computer isicalculate sana. So 8 nimeweka, and then na turn off clipping kwa sasa hivi, kwa sababu nikisema ni scale clipping ikiwa on, angalia kitu kinachotokea na haribu msumari. So na turn off for now, and then na scale, zikishaachana naweza nika turn on tena, and then yeah, na scale katika size ya msumari na utaka, and then R and X, and then 90 na rotate katika nyuzi 90 namna hiyo, and then yeah, probably G and X, navuta msumari mpaka uwe hapa. So labda sio mkubwa kiasi hicho, labda hako kanatosha. And then E kwa ajili ya kuextrude na kuwa katika vertex selection mode, E kwa ajili ya kuextrude katika Y axis, and then inavuta msumari uonekane, kitakuja kuwa chuma, so ndio maana nakipa kidogo face za kuonekana. And then E tena na scale, E and S kwa ajili ya kuscale kwenda ndani, and then F kwa ajili ya kufill your face. So hapa hivi unaweza ukaona hiyo round imetokea hapo. Kama uitaki unaweza ukaongeza labda Control R uka slide namna hiyo, ukatengeneza msumari ambao kidogo hauna round kubwa au hivyo yani, na kwangu mimi unatosha. Right click, shade smooth, labda niki hit L kwa maana ya kuselect msumari mzima huo niliouongeza. Na uzuri wa mirror ni kwamba nimefanya hapa, maana yake na huku umeshatokea hivyo yani, na upande wa huku kote kumeshatokea. Nafanya sehemu moja tu. So hapo nime shift D kwa ajili ya kuduplicate na juu hapa hapa niweke msumari. So nikirudi katika side view, shift D na duplicate na leta mpaka hapa, and then na confirm hapo, and then na rotate kawaida probably 90, yani negative nyuzi 90 namna hiyo, and then G naweka hapa juu ya kigoda namna hiyo. So just for visual purpose probably uingie ingie ndani namna hiyo. So katika top view, yeah, umekaa vizuri. Labda kwa hapa ingekaa miwili ndio ingependeza, labda miwili namna hiyo. So Control S kwa ajili ya kusave kazi yako. Rudi katika object mode na kigoda chako kitakuwa kinaonekana namna hivi. So yeah, hiyo ndio njia ya kutumia reference ndani ya Blender. Ni reference mbili kutengeneza kitu ambacho unakiona katika front na side. So yeah, na character huwa tunatengeneza namna hiyo. Vitu kama magari huwa pia tunatengeneza kwa njia hii hapa. Unakuwa na reference zaidi ya moja kwa ajili ya kutengeneza. Hapa unaweza ukaipa jina kigoda chako, kigoda goda, then enter, Control S kwa ajili ya kusave kazi yako, and then yeah, umemaliza kufanya modeling ya kigoda. Ukifanya mazoezi mara kwa mara kitakusaidia pia kwenda mbele zaidi katika kufanya modeling ndani ya Blender. Karibu katika mazoezi, karibu katika kushare kazi ambazo unazifanya pamoja na mimi. Tukutane katika video inayokuja. Out.